On. I hope you welcome, and that's all.
Kwa mujibu wa utafiti huo, Raila Odinga ndiye angechaguliwa kuwa rais na wengi endapo uchaguzi huo ungefanyika hii leo. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la Insight Strategies Solutions, Idi Pembere, utafiti huo ulifanywa kati ya mwezi Disemba mwaka jana na Januari mwaka huu.
And we were able to pull that Honorable Raila Odinga is ahead with 34.7%, while Honorable Uhuru Kenyatta is at 30.1%. Then followed at a distant third by Honorable Kalonzo Musyoka at 8.2%. Closely following Honorable Kalonzo Musyoka is Honorable William Ruto at 5.7%.
Utafiti huo umeonyesha bayana kwamba Raila angejizolea jumla asilimia 34 ya kura, akifuatiwa na waziri wa fedha Uhuru Kenyatta kwa asilimia 30 na makamu wa rais Kalonzo Musyoka akipata asilimia 8.2. Hata hivyo, matokeo ya utafiti huo yamebainisha kudidimia kwa umaarufu wa waziri mkuu Raila Odinga katika ngazi za mashinani, hasa kwenye kaunti. Kwa upande mwingine, imebainika kwamba Raila bado ni mgombea urais maarufu katika mikoa ya Nairobi, Nyanza Magharibi na pia mkoa wa Pwani. Uhuru Kenyatta kwa upande wake angali na wafuasi wengi mkoani Nairobi, kaskazini mashariki na mkoa wa Kati, huku Ruto akisalia kuwa maarufu huko mkoa wa Bonde la Ufa na Kalonzo Musyoka mkoani Mashariki. Katika mirengo ya vyama, chama cha ODM kingali na wafuasi wengi kifuatiwa na chama cha PNU pamoja na chama cha KANU. Hata hivyo, chama cha UDM ambacho mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto alikihama vijuzi kimeorodheshwa kuwa miongoni mwa vyama maarufu. Maitha Masha, KTN Leo.